Moja tumetembelea kule Machame mashamba mawili na moja tumetembelea hapa Kibosho. Kwa ujumla tumevutiwa sana na uwekezaji uliopo, hasa lile shamba lenye migomba na makademia ambayo tunaona kilimo cha kibiashara cha ndizi pamoja na makademia. Tumekuja hapa tumeona shamba la kuzalisha maua na inachukua zaidi vikonyo inapeleka Ulaya na kuuza vikonyo hivyo. Lile shamba la kwanza kabisa tuliona sehemu ambapo watu wanazalisha aina fulani ya kunde, alafu wanazisindika, zinaweza zikakaa kwenye chupa miaka 3, zinauzwa Ulaya. Kwa biashara inakwenda. Tumefurahi kwamba kuna uwekezaji huu na ni uwekezaji mkubwa. Kwa hao wawekezaji wote hawana changamoto ya soko. Kwa mfano huyu mwekezaji hapa anasema shida yake bado uzalishaji lazima uongezeke zaidi. Kwa hiyo ameingia hata mikataba na baadhi ya wakulima wamsaidie kuzalisha kwa sababu soko ni kubwa sana. Changamoto moja huyu mwekezaji hapa aliyosema, alikuwa anasema kwamba kuna hapa kwanza wanazungumza na chama cha ushirika hapa kuongezewa mkataba wa kukaa hapa kwa sababu imebaki miaka 12 wamalize mkataba wao. Nimeongea na kiongozi wa chama cha ushirika, nimewambia shamba ni lao, wanaweza wakafanya mazungumzo kwa kushauriana na serikali na kuhakikisha kwamba wanamshirikisha mwanasheria mkuu wa serikali kwa maslahi ya wanachama wao. Wana uwezo wa kuamua kulichukua ama kuongeza muda, lakini hilo wajue kwamba ni liko chini ya dhamana yao. Lazima washirikishe wanachama wao wote ambao nimeambiwa ni takribani 2000 na wahakikishe kweli ni kwa maslahi ya wanachama wenyewe walioko hapa. Lakini kuna uwezekano wa kutumia fursa hiyo kuangalia uwezekano wa kuboresha kilimo cha ndizi katika kata hizi mbili ili kuhakikisha kwamba kweli ndizi inalimwa kibiashara na kuuzwa. Kwa sababu yule mwekezaji pale Machame amesema yeye tayari anafikiria kuanza kuuza ndizi Middle East, kwenye nchi za Kiarabu. Sisi tungependa tuone wakulima wadogo wadogo na wenyewe wanaingia katika mfumo huo ili na wenyewe wanufaike na soko hilo. Kwa kweli tumefurahi sana na tulichokiona. Sasa sisi kwa upande wetu kama serikali tunawahakikishia wawekezaji kwamba serikali itaendelea kulinda maslahi yao na wenyewe waendelee kulinda maslahi ya nchi yetu kama kawaida, wanufaike na nchi inufaike katika biashara wanayofanya. Na yale mazuri ambayo wanayaona hapa na wameniambia mazuri, na wayatangaze vile vile, kutangaza kwamba Tanzania mazingira yake ya biashara yako vizuri. Sasa hivi hapa nimezungumza na mwekezaji mmoja anaitwa Lucas ambaye wanataka kuja kuanzisha mashamba ya maua hapa, lakini wazuri sana kwenye tissue culture kwa ajili ya nanasi. Nimewaelekeza kwamba waje wafungue maabara. Tutatafutia mahali pa kufungua maabara ya utafiti kwa sababu kipaumbele cha kwanza kabisa kwenye kilimo sasa hivi ni utafiti. Tutapigania wapate maeneo ya kuwekeza kwa ajili ya maua, lakini kubwa zaidi tunataka tuanze kwa pamoja kilimo cha mananasi ya kisasa kule upande wa pwani kwa ajili ya kuuza Arabuni mahali kama Dubai.
Akademia ile ambayo umechanganya kwenye migomba na shamba ambalo liko wazi, wengine ilikuwa bila shaka, waheshimiwa wabunge, wengine ilikuwa ni mara ya kwanza kuona akademia. Kwa hiyo tumefurahi sana licha ya kuona teknoloji imechukuliwa. Baadhi ya wabunge wote kwa wastani wamefurahi sana, na tumechukua simu yako kwa sababu akademia lazima upande ile ambayo yuko bado tayari. Kwa hiyo na sasa hivi haijaenea sana Tanzania. Kwa hiyo watachukua, wataeneza vizuri sana na kwa wakulima wao, kwa sababu sisi ni wawakilishi wa wakulima, licha ya kuambia wabunge wenzetu ambao wanawakilisha Tanzania nzima, hii teknoloji naamini tutawahamasisha itaenea.
Zile kero, kwa mfano eneo la masoko, upatikanaji wa masoko, ama kuhakikisha kwamba tuna mifumo sahihi ya kuuza mazao yetu ya horticulture. Serikali kwa kupitia bunge letu pia wametuhakikisha kwamba wataenda kukaa chini na serikali wabunge hawa na kuongea na kuhakikisha kwamba tunatatua hizo kero. Lakini eneo lingine ambalo kwa kweli tumeliongelea kwa mapana na marefu ni eneo la usafirishaji. Tumewaelewesha kamati ya bunge ya kilimo, lakini vile vile na ile kamati ya bajeti na mheshimiwa waziri wetu, kero ambazo bado tunakutana nazo tunaposafirisha mazao yetu ya horticulture ambayo ni mazao ya muda mfupi kwenda kwenye masoko yetu makubwa ambayo mengi yako Ulaya. Kwa hiyo bado tunatumia sana bandari za wenzetu, bado tunatumia sana viwanja vya ndege vya wenzetu. Sasa tumejaribu kuwaeleza kwamba ni kwa nini tunapita huko tunakopita na ni nini kifanyike ili kuboresha hali kwenye bandari yetu, kwa mfano ya Dar es Salaam ama viwanja vyetu vya ndege viko ndani ya nchi, ili sasa Tuweze kunyanyulia au kusafirishia mizigo yetu kwa kupitia viwanja vyetu vya ndani ama bandari yetu ya ndani. Lakini kubwa kwenye eneo la usafirishaji tumeeleza ni nini kifanyike kama nchi katika kuongeza tija ya uzalishaji. Kwa sababu hata leo tukaleta ndege ya mizigo bado tunaweza tukapata shida ama ndege hiyo isijiendeshe kwa faida kwa sababu ya mizigo michache. Kwa hiyo pia tumewaelewesha waheshimiwa wabunge wetu umuhimu wa kuendelea kutengeneza mazingira wezeshi ya biashara ili wawekezaji waje zaidi na tuweze kupata mizigo mingi zaidi kutoka kwa wakulima wetu kwenda kwenye masoko ya kanda, lakini vile vile kwenye masoko haya ya kimataifa.